Hello guys, ifuatayo ni video fupi ambayo inaenda kutuonyesha namna gani unaweza ukafungua akaunti yako ya MTFE. Cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment pia na kulike. So tutaenda direct kufungua application yetu ya MTFE. Ya, namna hii hapo, kisha ifungua direct utakuta sehemu ya kuchoose language, sehemu ya kuchoose nchi, sehemu ya kuandika namba ya simu, au unaweza ukachagua usifungulie kwa kutumia namba ya simu, ukaklik hapa, baadaye ikachange ikawa inahitaji email, but mimi nitahitaji kufungua kwa namba ya simu, kwa hiyo nitaenda kuclick hiyo sehemu. Kwa hiyo nita click sehemu hiyo na direct itaenda kuchange ikinihitaji niingize namba ya simu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitaenda kuchagua nchi, nita click hapo na kwenda kuchagua sehemu yenye T ili nipate Tanzania, then nita choose Tanzania. Baada ya hapo nitaenda kuingiza namba yangu ya simu. Cha msingi cha kukumbuka, kama utaanza na sifuri, basi hata siku nyingine kama ume log out anza na sifuri. Kama utaanza pasipokuwa na sifuri, basi vivyo hivyo ndivyo utakavyofanya. Kwa hiyo nitaenda kuandika namba yangu ya simu ambayo ni 0717663204. Hii ni namba yangu ya WhatsApp, napenda kutumia sana WhatsApp, but nataka nionyeshe hapa jinsi gani unaweza ukafungua account yako ya MTFE. Then utaenda kubonyeza continue. Hapa utakuta sehemu wanadai organization code, pia wanahitaji promote code. So organization code sio muhimu sana, lakini tutachoenda kujaza sisi ni promote code. Promote code tutaenda ambao ni 105755. Baada ya kujaza promote code tutaenda kuclick next. Hapo tutaenda kusubiria verification code iweze kutumwa kwenye namba hiyo ya simu ambayo nimeweza kuijaza ili tuweze kuendelea na mambo mengine.
Okay, baada ya kupata verification code na kureset password na kusubmit hizo information, the next page ambayo itakuja kwa pia ni hii hapo. Lakini mpaka hapo unakuwa bado hujamaliza kufanya usajili wako. So ambacho inahitajika kufanya kwa sasa hivi, utaenda moja kwa moja kwenye profile. Ukiingia kwenye profile hapo utaenda kukuta kwamba kila kitu kwenye account yako ni 00 na hamna information yoyote ambayo inaonekana kukuhusu wewe. So inabidi ufanye kitu kinaitwa utaingia katika sehemu imeandika security authentication. Hii hapo, ndio nitaenda ku click hapo. Nikiingia hapo direct nitakuta wameniandikia verification process. Kitakachonihitaji mimi ni ku click huo mshale ili niweze kuingia kufanya hizo verification process. Hapa atanidai niandike real name, phone number. Hii ni sehemu ya email ambayo tayari nimefungua account yangu kutumia email either au nilifungua kutumia phone number. Hapa itatokea hapo. Hapa nitahitajika kujaza passport ID. Sasa hii sehemu ya kujaza passport ID inahitaji mambo matatu. Either ni kadi ya NIDA kwa Tanzania, kadi ya I mean namba ya NIDA kwa upande wa Tanzania, au namba ya mpiga kura, au namba ya driving license. Kati ya hicho kimoja ukiwa nacho basi unaenda kujaza. Hapo utaenda kujaza bank account, hapo utaenda kujaza bank name, hapo utaenda kujaza bank branch. Kitu cha kuzingatia, hakikisha unajaza information zilizo sahihi pasipo kujirudia rudia, kwa sababu endapo utakosea mara moja ukasubmit, utakapokuja kujaribu mara ya pili kama ulikosea, watakuja kuambia zile either real name, email au phone number imeshatumika. Kwa hiyo unaweza kujikuta umevuruga vitu vingi ndio ukaanza kupata shida kuanza kutumia tena mbinu nyingine. Kwa hiyo unavyojaza hizi information, hakikisha unazijaza katika utulivu na umakini na uhakika kwamba ni information sahihi. Baada ya kufanya hizo zote utaenda kusubmit. So ukienda kusubmit nitaenda kuonyesha nini kinachofuata kwa njia ya picha. So the next page baada ya kusubmit ambayo itakuja kutokea kwako itakuwa imetokea hivi, imekuandikia pending review na rangi zapo za kijani. So ikishaandika pending review utasubiria almost kama 2 minutes, then ukija kuangalia tena utakuta wameandika kitu kama hicho kwamba complete. So ikisha kuwa complete, hata ukija kurudi katika page yako hapa, ukija kufungua hapa, utakuja kukuta information zako, either jina limekaa hapo na upande wa hii security authentication itakuwa imeturn color, imekuwa rangi ya kijani. Na pia hata ukija kuingia Kwenye setting yako kwa sasa hivi hapo unakuta wameandika undone, lakini ukishafanya verification process, baada ya hapo utakuta kuja hii page imeandika complete. So mabosi, hivyo ndivyo usajili tunavyofanya kwa kutumia MTFE. So nimeonyesha kuanzia mwanzo hadi mwisho tunavyofungua account. Kama kutakuwa kuna swali, kuna namba zangu za simu zitaonekana hapo, usisite kunicheki WhatsApp, nitakuelekeza ufanye nini, ufanyeje ya. Na kama kuna shida yote kuhusiana na swala la MTFE, ni check kupitia hizo namba hapo chini, then tutaelekezana bosi wangu ufanye nini ili tuweze kujenga au tuweze kutengeneza maisha yetu kwa pamoja kwa kutumia MTFE. Nashukuru sana, asante sana kwa kusikiliza. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. Yeah. Have a good